Ona wapi Yanga bwana leo safari imeanza bao 4. Mechi leo kuja vipi?
Mechi inayokuja unampiga tano kwa sababu sisi hatuna mawazo kabisa na hawa Zala. Zala tushajua tokea hapo moja kwa moja lazima watoke, hawawezi kututoa nyumbani kwetu, uwanja wa kwetu, kila kitu cha kwetu. Hiyo haiwezekani. Yaani mimi kwa mfano mke wangu nimfumanie na mtu afu animfumania anipige mimi, hilo swala haliwezekani hata kidogo.
Lakini kipindi cha kwanza walionyesha kuwazuia, mjaondoka na goli lolote, lakini mjitahidi kutengeneza nafasi kunani?
Yaani ninavyoonekana yule kipa inawezekana labda kuna watu watatu kule mbele. Kipindi cha kwanza kapigwa mashuti mengi sana, lakini kipa naye tu yani amejitahidi kwa kweli, kipa mzuri kutokana na Yanga wamekutana wachezaji wazuri, wafungaji wazuri, kwa hiyo wamekubali kupiga nne, lakini kipa wao ni mzuri sana, ila timu yao kutokana na jinsi ilivyo ndio wameangusha mabeki nini kadhaa, lakini kipa wao ni mzuri sana.
Kulingana ulivyocheza mwendo upo kweli kuelekea robo finali.
Mwendo wa Yanga upo mpaka nusu fainali. Huu mpira tuliocheza tumewadharau kwa sababu Zala, lakini wakija wengine hatuchezi kama hivi, tunacheza mpira mkubwa zaidi ya huu.
Umesikia taarifa za mnyama huko Malawi bwana?
Mnyama nishaona amepita, hakuna kuchekana kwa sababu amepiga 2-2 nishasikia, lakini mimi nawapa ushirikiano ili tuende wote tufike angalau kwenye makundi wote tupibane uwezo. Mimi bila shaka naona mnyama huko tayari, tushamaliza na Yanga tushamaliza, tunaangalia raundi ya pili, sio raundi hii. Yanga Simba tushamaliza, sisi hatuna wasiwasi kwenye raundi ya kwanza.
Wengi mlikuwa mnabeza kwa anapokwenda pengine za akala dungu hata zaidi ya 5, mlikuwa mnasema kwamba kwenye ardhi ya Nyasa kule hamna ambaye ashaye kutoboa, lakini Simba leo katoboa. Simba ni timu kubwa kiasi gani kwa kweli kwenye michuano hii?
Simba kutokana na wachezaji wazuri, lakini kutokana na mpangilio wa kocha jinsi alivyokuwa anawapanga, lakini kutokana na Matola jinsi anavyoona. Matola anajua mpira ndani yule kocha kipa wao nani Mgunda. Yule mpira anajua hata kipindi yuko Coast, sisi Yanga tumesumbuliwa sana kwenye nusu kwenye finali hadi kwenye ligi tumetusumbuliwa. Yule kocha aliyomchukua Simba, mimi ninachowashauri watu wa Simba kama mimi pale yule wamwache kocha msaidizi Matola aangalie safari yake, kwa sababu Matola kafukuzisha zaidi ya makocha zaidi ya watano. Yaani kwamba yeye anataka ukocha mkuu lakini uwezo ule hana. Kaachua mechi moja tu muona mwenyewe hamna kitu. Kwa hiyo mimi nataka Simba iwe vizuri, Yanga iwe vizuri, Tanzania iwe mbele kisoka ili tupate nafasi nyingi za kucheza mpira. Sivyo kila miaka tu tunaingia 4 4 4 4 4 inakuwa la. Lakini sio kwamba eti ukufanya vibaya Simba kufanya Yanga mpaka tutegemee timu moja. Ila hiyo mambo hatutaki. Kama kule Hispania, Real Madrid na Barcelona wote wanafanya vizuri, nakuta miaka yote wanaenda vizuri na naye watani wa jadi, lakini watu wote wanaenda vizuri, kwa final wanaingia, makundi wanaingia. Ndio ninavyotaka sisi Tanzania iwe hivyo.
Bwana, nashukuru time yako.
Poa poa.